Inatakiwa sisi wote tupokee. Si wakati ya kuongea kwa masikio, si wakati ya kutoka kushuka, si wakati ya kuambia mwenzako nipe peni hapo. Wewe tafuta peni yako. Amen. Haiko bei ni shilingi 10. Kama hauna Biblia, nyamaza tu, acha kusumbua mwenzako. Leta nisome. Utasoma nini? Wewe hauna Biblia. Amen. Kwa hiyo tulikuwa na ile discipline kabisa.
Amen.
Na mimi huwa na hiyo tabia, ninapoona mhubiri anahubiri, ninachukua pene yangu kwa ajili ya kuandika. Ni ya maana sana. Na sina na tabia ya mhubiri anahubiri unapanda unashuka, kwa sababu kuna mjumbe ambaye inaweza kuwa ni yako.
Amen.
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 Sasa sikiliza miandiko inasema nini.
Kitabu cha Mithali 10 kuanzia 20 nasema.
Yes, sema kwa sauti kubwa.
Kitabu cha Mithali 10 kuanzia 20 nasema, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi.
Midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi. Amen.
Amen.
Sema tena, midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi.
Ya haki hulisha watu wengi.
Ninataka kanisa yote tusome midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi.
Midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi.
Twende. Bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu.
Wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufaa,
Rudia tena, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu.
bali hufa kuwa hawana.
22.
Baraka ya Bwana
Baraka ya Bwana utaridhisha.
hutajirisha, hutajirisha, wala achanganyi huzuni nayo.
Yes. Pigie Yesu makofi mazuri. Shangilie Yesu makofi mazuri. Ambie jirani wako, baraka za Bwana hazina huzuni.
Baraka za Bwana hazina huzuni.
Mwambie tena, baraka za Bwana hazina huzuni.
Baraka za Bwana hazina huzuni.
Inua mkono wako juu, ninatabiria mtu mmoja. Huzuni wote uliokuwa nayo moyoni, usiku wa leo unabomolewa kwa uwezo na mamlaka nimepewa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Huzuni wote, aibu yote, machungu yote, usiku wa leo si baraka zako, si sehemu yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninavikemea, ninavihamisha, ninaondoa kwa maisha yako, kwa moyo wako, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Usiku wa leo nimekuja kwako ili nipokee baraka zinazotoka kwako, ya kunipa amani, ya kunipa furaha, ya kunipa mafanikio, kwa jina la Yesu Kristo.
Usiku wa leo nimekuja kwako ili nipokee baraka zinazotoka kwako na kunipa amani, ya kunipa furaha, ya kunipa mafanikio kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Chukua nafasi yako. Watu wa Mungu, ninataka tusungumuze kupitia haya maneno. Ninapenda mtu wa Mungu anirudishie hiyo kitabu ili nipate kusoma kwa Kiswahili vizuri vizuri vizuri. Biblia inasema ya kwamba ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule. Fedha teule. Lulimi ya mwenye haki. Inatakiwa ujitambue huku mwenye haki ama aona mwenye haki. Amen. Hiyo si kitu mimi kukuambia, we mwenye moyo wako unajua vile huko pale, unajua kwamba malipo yako utayapata kwa fedha teule ama la, ama we utapata vingolongolo, ama utapata ile chanuka, ile imechanuka chanika hiyo ambayo ukipea mtu mara mbili tatu wanakurudishia.
Amen.
Lakini mwenye haki Yeye ana fedha ya dhamana ambayo unaitoa, unaipiga hivi nalia takataka hiyo mpya unatunza, kwa sababu aweze kushika vitu vichafu, kwa sababu huku mwenye haki na Mungu atazidi kuwa pamoja na wewe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikiongelea kuhusu mwenye haki ambayo anaokuwa na fedha teule. Fedha teule ni kitu ya dhamana, kwa sababu tunapozungumzia fedha dunia mzima tunatembea na fedha. Maana yake usipokuwa na fedha aweze kula, aweze kunywa, aweze kulala, aweze kuvua. Inatakiwa ukuwe na fedha. Fedha ni kifunguu ya mafanikio ya mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa mwenye haki, fedha unayoshika kwa mikono yako ni ya dhamana. Ni ya dhamana sana, ni teule sana.
Amen. Amen.
Ambia jirani wako kwa jina la Yesu, leo mimi ni mwenye haki.
Kwa jina la Yesu, leo Mimi ni mwenye haki.
Jitabirie tu na ujasiri, mimi ni mwenye haki.
Mimi ni mwenye haki.
Fedha haitakoma kwa mikono yangu. Fedha haitakimbia kwa mkono wangu.
Fedha haitakimbia kwa mikono yangu.
Kuanzia usiku wa leo, nitazigusa, nitazipanga panga, nitazihesabu kwa jina la Yesu.
Kuanzia usiku ya leo, nitazigusa, nitazipanga panga, nitazihesabu kwa jina la Yesu. Amen.
Kwa ajili kupata fedha teule ni wakati unapokuwa mwenye haki.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba hautahangaika, hautalialia, kwa sababu kuna kitu ya dhamana ambacho Mungu anakupa.
Amen. Amen.
Mungu akikupa neema, anakupa tena na uwezo.
Amen.
Neema haiwezi kutembea bila uwezo. Halo.
Amen.
Sasa sikiliza, moyo wa mtu mbaya haufurahi kitu. Halo. Moyo wa mtu mbaya haufurahii kitu. Ni kumaanisha kwamba mtu anokuwa mwenye haki machoni kwa Bwana inatakiwa ajue dhamana ambayo Mungu amempa. Lakini mtu mbaya hatambue mema ambayo Mungu anamtendea. Hata uhai ambayo Mungu ametupa si ni shukurani tu, inatakiwa tumupe shukurani.
Amen. Amen.
Lakini ukikuwa mtu mbaya unaona ni haki yako.
Amen.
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 Unasema hapana, inatakiwa ni kuwa hivyo, kwa sababu haujatambua gharama ya Mungu, kazi ya Mungu. Alale asinzii. Na kuna wingi kukuliko wamekufa, kuna wingi kukuliko wamelazwa hospitali.
Amen.
Lakini kama Mungu amekutunza wewe, inatakiwa shukurani. Inatakiwa shukurani.
Amen.
Hata chochote unachopata kidogo mingi, shukuru Mungu.
Amen.
Hata kama maisha imekuwa ngumu, shukuru Mungu.
Amen.
Nimekuja kukutabiria.
Yes.
Hata changamoto unayopitia, Mungu amezidi changamoto yote.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Mungu amezidi umaskini wote.
Kwa jina la Yesu.
Mungu amezidi aibu yote.
Kwa jina la Yesu.
Wewe umshukuru tu, kwa sababu utaitwa mwenye haki na mikono yako itagusa pesa teule.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nipe amen.
Amen.
Ambia jirani wako leta amen.
Leta amen.
Ambia jirani wako toa amen.
Toa amen.
Mwambie kwa nini hauseme amen.
Kwa nini useme amen?
Mwambie tena kwa nini hauseme amen.
Kwa nini useme amen?
Pigia Yesu shangwe na makofi.
Amen. Amen.
Halo.
Yes.
Halo. Nipe sasa 21. Ndipo mali sasa tunaenda kuweka misingi usiku wa leo. Midomo ya mwenye haki ulisha watu wengi. Tunaona kwanza mwenye haki pesa zake ni teule. Ni kumaanisha mwenye haki anapobarikiwa ni kusudi la Mungu. Ehe.
Amen.
Mwenye haki anapobarikiwa ni kusudi La Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tukisema baraka, mpendwa, kitu kinachoitwa baraka, hata afya ni baraka.
Amen.
Hata ukonde huku nayo ni baraka.
Amen.
Hata ufupi huku nayo ni baraka. Acha nikwambie, unaweza kuwa umenipita kwa urefu, lakini mimi pia nimekupita kwa ufupi.
Amen.
Ni baraka.
Amen.
Unaweza kuwa umenipita kwa unono na mimi pia nimekupita kwa umbamba.
Amen.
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 Unaweza kuwa umenipita kwa weupe na mimi nimekupita kwa weusi.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu amebarikiwa kwa design yake. Kweli umetambua kazi Mungu amefanya kwa maisha yako? Ni kumaanisha kwamba baraka zote Mungu anaotupa ni faida yake, ili tukue baraka kwa watu wengine. Yeah, ndipo mahali shetani anafanya kazi. Wewe una maekalio makubwa na unavaa skati, na skati ambayo umevaa imekuchora na panti umevaa ndani inaonekana zaidi, tena huku mlinda mlango, tena huku mwimbaji, tena huku. Sasa ile umevua unatubariki ama unatulani?
Amen.
Ehe. Lakini kwa macho ya Bwana anapokubariki na maekalio, inatakiwa uikaa kama uko na mwili kubwa, na sisi tunajivunia yuka kanisa tuko na watu wanono, eh? Si ni hivyo? Kwa sababu tumebarikiwa na watu wanono.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tunafurahia na watu wa pesa pia wanapokuwa wamebarikiwa kanisa tunajivunia na wao.
Amen. Amen.
Lakini si kusudi ya kwamba udharau wale ambaye hawana pesa.
Amen.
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 Aha, kwa njia ingine unaweza kuwa umebarikiwa na akili, umesoma sana, umejua Kizungu, lakini umetupata sisi hatujua Kizungu, tunajua tu Kiturukana. Acha nikuambie, sisi tutajivunia na wewe kwa sababu unaongea Kizungu.
Amen.
Tunajua kwamba ni kazi ya Mungu aliyokupa elimu, aliyokupa ufahamu, si wewe, si baba yako, si mama yako, lakini ni kwa uwezo wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sisi tutafurahia kwa baraka zako.
Amen.
Nani ananielewa vizuri?
Amen.
Nani ananipata vizuri? Kama wewe ni mkonde, inatakiwa ujue mavazi unayovua ili tubarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tuna lazima na baraka za Mungu ambazo amekupea ikuwe faida kwetu. Ni kumaanisha midomo ya mwenye haki ulisha watu wengi.
Amen.
Kwa sababu mwenye haki ni fedha teule. Una kitu special. Una kitu special. Na Mungu aliyokubariki na kitu special ilikuwa ni faida yake, kwa sababu sisi tumefanana na yeye. Kwa hiyo na sisi tunafurahia hii kanisa kwa ajili yako.
Amen.
Aha.
Amen.
Tunafurahia sana kwa ajili yako.
Amen.
Kwa baraka unazo.
Amen.
Nipe mene vizuri.
Amen.
Kwa nini mmekasirika? Kwa nini hamchangamuke? Kuna mvua inanyesha. Kama jiwe imegonga mtu, jua kwamba hii jiwe ni yake. Amen. Kama unaona jirani wako haongei, jiwe imegonga mtu kwa giza. Hey, tutasikia mtu kwa giza kusema jiwe imemgonga wakati analia. Hey, sema hii jiwe imempata yeye. Lakini unalilia moyoni. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mubarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa. Amen.
Mwambie tena, mimi ni mubarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa. Amen.
Sikiliza sasa ya pili. Bali wapumbavu hufwa kwa kuwa hawana ufahamu. Ni kumaanisha kwamba kuna mwenye haki ambaye midomo yake ulisha watu. Ni kumaanisha kwamba chochote anachoongea kwa maisha ya watu kinawabariki. Chochote kinachotoka kwa kinywa chako kinabariki watu.
Amen.
Hello.
Amen.
Shauri kani unayopea wenzako? Maneno kani unayoongea kwa maisha wenzako? Inatakiwa tukue baraka.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu ametubariki na hekima. Mungu ametubariki na busara. Kwa hiyo unapozungumza, busara unayo, hekima unayo, umepewa na Roho Mtakatifu. Jua kutumia. Amen.
Amen.
Jua kutumia. Kwa sababu wingi watabarikiwa kwa maneno ya midomo yako. Lakini mahali pana hatari ni mahali ya wapumbavu. Wapumbavu ni wanani? Ni watu hawajielewi. Mpumbavu, mtu anayeitwa mpumbavu ajielewi, hana mipangilio. Maisha yake ajue kuiandika. Hata hivi ninahubiri wengine wanalala. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mpumbavu hajielewi, si mimi nimesema, ni miandiko. Mpumbavu hajielewi, andiki maisha yake, kwa sababu mpumbavu anacheza na wakati, anacheza na siku, anacheza na mwezi, anacheza na mwaka. Mpumbavu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini mtu anayokuwa na hekima hachezi na siku, na siku iko na masaa 24. Na mu masaa 24 kuna 12 ya mchana na 12 ya usiku. Katika mchana umetumika kwa ajili ya maisha yako, usiku unatumika kwa viwango vya roho. Sasa mtu anaokuwa mpumbavu haina hesabu, akiamka asubuhi ako hivyo, hana mipangilio yoyote. Uulize matajiri, matajiri wote ambayo leo wana pesa teule walianza kutengeneza kesho yao usiku, jioni. Amekaa usiku wote anafikiria, anapiga hesabu, leo nimepokea nini, leo nimepata nini, kesho nitafanya nini. Ni kumaanisha mtu ambayo anobarikiwa na kinywa chake, anokuwa baraka kwa watu wengine, anopewa pesa teule, ni mtu anokuwa na mipangilio.
Amen. Amen. Amen.
Hauishi kwa accident. Inatakiwa kutayarisha kitu ya dhamana ambacho unachofanya kesho.
Amen.
Kwa maana ukiamuka inatakiwa kile ulichopanga uifanye. Vingine vikikuja vitakuja, lakini kile nilichokuwa nimeshapanga ndicho ninachofanya. Ndio kwa maana watu wanaitwa matajiri. Ndio kwa maana watu wameitwa misaada kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Wanakuwa na mipangilio. Lakini mpumbavu anakula mu accident. Hello?
Amen.
Injapo haujajua hesabu ya masaa 24, hata mwezi hautajua. Hello?
Amen.
Utaona mwaka imeisha, hauna mipangilio yoyote. Umepanga nini? Una miaka mingapi? Una nini? Mpumbavu. Oh, hakuna watu wanapiga makofi.
Amen.
Hacha nikwambie, ukiniona nimesimama kwa madhabahu haya na kuhubiri, haikukuwa mu accident, imekuwa ni mipango. Hiyo mipango tumeilipia gharama kwa masaa, mchana na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku. Baada ya pale, kile nilichopanga ndicho kimeonekana. Ndio kwa maana Yesu Kristo alienda kufunga peke yake siku 40, 40 ya mchana, 40 ya usiku. Lengo lake akuje aoneshe, ili mdomo yake ibariki watu. Haya.
Amen.
Kwa hiyo usipokuwa na mipangilio katika maisha yako, unaishi mu accident, unakula mu accident, unavua mu accident.
Amen.
Ndio kwa maana ukiona watu wanaokuwa na mipangilio, haezi kutumia pesa ovyo, anaitumia kulingana dhamana ya mipango ambayo amepanga.
Amen.
Lakini mtu asiyokuwa na mipangilio akipata 10,000 yote imeenda.
Amen.
Hana mipangilio. Bwana, acha nikuambie, tunahitaji baraka kwa midomo yako. Wewe upate pesa teule Ili sisi pia tubarikiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kupata pesa teule, kuwa na mipangilio.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nina mipangilio.
Kwa jina la Yesu. Nina mipangilio.
Mkristo wa kiroho ni mtu anakuwa na mipangilio. Aha. Mhuduma wa kiroho utamuona ana mipangilio strict. Amen. Yes, kwa sababu umetambua kile unachopanga. Lakini mtu asiyokuwa na mipangilio ataamuka asubuhi, amepanga nenda kazi. Bwana, aujua unakumbuka plot ile tulikuwa tunapangia, ule mama mtoto wake amefariki. Kweli mnipende mochari? Eti ndio kule tunataka twende. Ah, basi sitaenda tena, twende mochari. Eh Bwana, si kumaanisha ukienda mochari ataenda kuamuka. Enda kwanza fanya kile ulichokuwa umepanga, baadaye ingine yafuate nyuma.
Amen.
Hello.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Nani ana mipango mwaka huu? Acha nikuulize swali, ni nani aliandika mambo yake ya kufanya mwaka huu ameyafuatilia? Mwaka huu 2025 mimi nitafanya. Umefuatilia hiyo mambo yako kwa mekima, mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, kimaombi, kwa kutafuta. Amen.
Amen.
Ukitaka kufaulu kipesa, kuwa ni mipangilio. Ukitaka kufaulu kimaisha ya roho, kuwa na mipangilio. Ndipo utaomba. Usiombe ili usifiwe na watu, lakini omba ili ukubalike na Mungu.
Amen.
Usifanye mambo usifiwe na watu, lakini kuwa na mipaka ili uheshimikwe na watu.
Amen.
Ama kuwa na discipline ili uheshimikwe na watu. Usipokuwa na discipline katika mipango yako, hautapata pesa teule, hautapokea pesa ya zamani.
Amen.
Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninapokea sehemu yangu leo.
Ninapokea sehemu yangu Leo.
Miezi inayobaki kuanzia leo, masaa 24 sitacheza nayo.
Miezi inayobaki. Kuanzia leo. Masaa 24. Sitacheza nayo. Amen.
Hey, sitacheza nayo. Amen.
Amen.
Kabisa. Nikiamuka ninajua kwamba nikiamuka nitafanya 1 2 3. Nikimaliza hiyo ninaangalia sasa ya Mungu imebaki. Nikisema leo usiku nimeabudu hivi siende kwangu, nimebaki. Amen.
Amen.
Ili ufanye ya Mungu. Kwa hiyo siku watu watakuona, ni kumaanisha kile ulichotafuta peke yako, mtu wako nyuma yako ndio anakusukuma. Wao hawajui, lakini watakuona. Watakuona.
Amen.
Watakuona.
Amen.
Watakuona.
Amen.
Watakuona.
Amen.
Nipe kitabu, nipe kitabu. Nipe kitabu ya Baraka ya Bwana utajirisha. Ambia jirani wako, baraka za Bwana utajirisha.
Baraka za Bwana utajirisha.
Wakati tunasema baraka za Bwana, chochote kinachopewa na Mungu inatakiwa kikuwe ya dhamana kwa maisha yako. Wakati watu tunasema baraka, wanajua kwamba ni pesa, vitu. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na vitu, lakini kuna kitu unaweza kuwa hauna nacho, na huko na vyote haona dhamana yayo. Amen.
Amen.
Ngoja nitakupa. Wala achangii huzuni nayo. Kumaanisha Mungu hawezi kukupa baraka ambayo unakuwa na huzuni. Hapana. Ni kumaanisha uchunguze baraka uko nayo. Chochote Mungu anakupea inatakiwa uchunguze, useme ni kusudi la Mungu ama ni shetani ama ni jaribu, kwa sababu jaribu yote ni masomo tunayopitia. Baada ya jaribu Mungu anakuinua. Amen.
Amen.
Ya, hiyo si vita, hiyo ni jaribu ambayo ni masomo ya kila mtu anapitia ili Mungu amuinue. Amen.
Amen.
Sasa ninataka nisungumuzie kuhusu baraka.
Baraka ya kwanza ambayo Mungu upeana ni amani. Amen.
Amen.
Ninakwambia unaweza kuwa bilionea, usipokuwa na amani hautaona dhamana ya hiyo pesa unayo.
Amen.
Una mahangaika, unaweza kuwa na magari mazito, unaweza kuwa manyumba makubwa, ukikosa amani ile nyumba hautalala. Unaweza kuwa na mke, unaweza kuwa na mume, ukikosa amani hautaona dhamana yake. Unaweza kuwa na watoto umezaa 20, huku na watoto wengi, lakini ukikosa amani hautahesabu hao watoto kwamba ni wako. Hello.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Lakini baraka ya kwanza kuwa na amani. Amani. Kwa sababu unaweza kusoma na masomo mengine ikuletee shida. Unakuwa nywele uchanuni. Mtu amesoma sana nywele chanuni, anaanza kuongea kizungu peke yake kwa njia, amekosa amani na masomo yake. Akiingia usiku wote anasoma vitabu, anasoma vitabu, lakini asubuhi analala. Na masomo tunasoma ili utumike. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yes, inatakiwa unaposoma lakini ukuwe na amani. Usiforce. Unaweza kusoma unafika diploma vinaisha, unang'ang'ana tu uende university na hakuna kitu. Acha usijitundike. Usitafute. Mungu anaweza kukubariki wewe ambaye umemalizia tu kwa diploma na Mungu anafanya jina juu ya maisha yako. Si wote wamesoma university ndio wana maisha. Amen.
Amen.
Kumaanisha kwamba kinachokuwa dhamana sana kuwa na amani. Unaweza kuwa muhuduma kabisa lakini umekosa amani. Acha nikwambie, Roho Mtakatifu ingie kwa moyo wako akupa amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuja kutabiria mtu mmoja amani kwa jina la Yesu. Vile Mungu alinipa amani, akupe pia amani kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu. Amen.
Vile Mungu alilipojaza amani kwa moyo wangu, ninaachilia kwa jina la Yesu.
Ninapokea kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Pokea amani.
Amen.
Pokea amani.
Amen.
Pokea amani.
Amen.
Pokea amani.
Amen.
Ninaweza kufanya huduma, nafanya huduma, unamaliza huduma, unasimama nje hapa. Nasema sasa nitafanyaje? Amen. Unakimbilia tena mshirika, unaanza kumulilia. Si wewe ndio ulikuwa unahubiri. Amen.
Amen.
Hapana, inatakiwa ni kuhubiri ni maanisha.
Amen.
Unaweza kupata moto imewaka lakini umeniona mimi ni amani. Unaweza kupata niko na njaa lakini niko na amani. Unaweza kunipata mimi ni magonjwa lakini niko na amani. Unaweza kunipata na madeni lakini niko na amani.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo ni baraka kubwa.
Amen.
Ndio kwa maana Paulo na Sila wamefungwa, wameweka gerezani. Vile walivyokuwa na roho wa Bwana, hawakutetemeka, hawana shida.
Amen. Amen.
Wewe ushakuona mtu wanamfunga, baadaye wanakuja kusema kwamba mwachilie hao watu, wanasema hapana, hatutatoka. Inakuwaje mlitushika mchana watu wote wanaona na mnaanza kutuachilia gizani? Hapana. Lakini wewe ukisikia hivyo utatoka. Wewe Mungu amesema hapana. Kuna vitu vingine inatakiwa ukataa. Ujijaze ya kwamba niko na amani, sitakufa, ninaishi. Amen.
Amen.
Unaona Petro, wandugu zake walikufa lakini yeye amefungwa na amelala. Wengine wanashinda kulala, wanasema sasa hii kesi yetu itakuwaje, lakini yeye amelala, anaongorota usingizi uzuri tena. Kwa sababu mtu anaokuwa na Yesu, anaokuwa na Roho, ana baraka kubwa ambayo matajiri hawana nayo.
Amen. Amen.
Acha nitabirie mtu mmoja, pressure unayo, kwa uwezo na mamlaka nimepewa, Mungu anakuponya kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea amani.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Pokea amani.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Pokea amani.
Nimepokea kwa jina la Yesu. Amen.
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 Ya pili, furaha. Kuwa na furaha. Amen. Ya kuwa na furaha. Mpumbavu ndio hana furaha. Lakini anokuwa na Roho Mtakatifu ana furaha, ana furaha. Tunafurahia kila wakati. Wakati ya machungu ninafurahia.
Wakati ya mabaya ninafurahia, wakati ya mazuri ninafurahia, wakati ya tabu ninafurahia. We furahia tu wakati ya njaa, furaha.
Amen. Amen.
Mtu anakuona tu anasema mama furaha, baba amani. Wanakupa majina baba furaha. Wewe haufurahi ukikula hauna furaha. Uso wa kufunga. Una miaka ngapi? Angalia uso wako vile imekuwa. Amen.
Amen.
Lakini ukikuwa mtu wa furaha hautazeeka. Ukikuwa mtu wa furaha hautagonjeka ovyo ovyo. Kwa sababu mtu wa furaha anaachilia mishipi yote ya mwili, damu itembee.
Amen. Amen. Amen.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea hiyo baraka kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Ya tatu, imani. Imani ni baraka kwa sababu ni gharama ya roho. Imani inatakiwa watu wanaona kwamba kunaisha, unasema mimi bado, mimi bado, mimi bado, usinichezee.
Amen.
Usione vile niko ya kwamba ninatembea mguu, hakuna shida.
Amen. Amen.
Gari yangu bado wanaiunda, yangu inakuwa na ni nini?
Amen. Starring. Starring.
Mbili. Unaona, ni mbili. Itakuwa unaendesha mbele, unaendesha nyuma. Amen.
Amen.
Hey, imani.
Amen.
Umwambie ni imani.
Amen.
Unasikia? Yangu itakuwa ya miguu sita. Kagari kadogo lakini miguu sita. Mtu anajiuliza sema, ya miguu kwanza tatu hauna. Wewe unatafuta ya sita, unamwambia inakuja.
Amen.
Yangu inapangwa.
Amen.
Kabisa. Acha nikuambie, imani itakusogeza ufanye jambo.
Amen.
Imani itakusogeza utafute.
Amen.
Imani itakusogeza usilale usingizi.
Amen. Amen.
Ano imani ya kufanya mambo makuu halali, kwa sababu usingizi uleta nini? Umaskini. Lakini ukikuwa na imani utafanya kitu. Amen.
Amen.
Utafanya. Mimi nimeshawatabiria kusema ninajenga kagorofa kangu, nikakajenga tukasuri. Nikiingia maombi mafungo nimejifungia huku juu, watu hawapandi. Rama wanakuja naongea nao juu. Mwikapu chini, mwikapu chini, wawape ugali. Mimi niko maombi huko. Amen. Yeah. Na naamini kwa jina la Yesu inafanyika.
Amen.
Hey. Mimi nimeongea kunaisha. Muda si mrefu unaiona.
Amen.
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 Unaiona.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, macho yangu itaona mambo makuu.
Macho yangu itaona mambo makuu. Macho yangu inaona mambo makuu.
Macho yangu inaona mambo makuu.
Mikono yangu inagusa mambo makuu, vitu vikuu kwa jina la Yesu.
Mikono yangu inagusa mambo makuu, vitu kwa jina la Yesu Kristo.
Amini, mikono yako inagusa.
Amen. Amen.
Amini, macho yako yanaona.
Amen.
Sikiliza, ninataka nisungumuzie na wewe kuhusu watu wawili. Ninakuzungumzia kuhusu mambo ya watu wawili. Yakobo na Esau walizaliwa wote wawili, lakini hawakukuwa na baraka moja, na walikaa kwa tumbo moja. Tunaweza kuwa wote kanisa moja, lakini hatuko baraka moja. Tunaweza kuwa na wewe katika huduma moja, lakini hatuko baraka moja. Tunaweza kuwa tuliamini wote, lakini hatuko baraka moja. Hata siku ya leo tunaweza kuja tumeingia wote, lakini hatuko baraka moja.
Moja. Amen.
Sasa kuna vitu ambavyo vipengele nitakupea vinavyosababisha watu wawili ambayo wanaokuwa katika mali pamoja, mmoja anainuliwa na mwingine anabaki chini. Hey, hakuna watu wanasema amen.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, wale wanaoinuliwa ni wewe.
Amen.
Wale wanaohesabika wa kuinuliwa ni wewe.
Amen.
Kuna watu ambaye ni wa kuinuliwa ni mfano, ni watu ambaye wakuwa chini ni mfano.
Amen.
Lakini wanaoinuliwa ni wewe.
Amen.
Ya kwamba hapana, huyu anaohubiri ni nani? Huyu anaotoa unabii ni nani?
Amen.
Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Hesabu ya watu wanaoinuliwa mwaka huu, Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Hesabu ya watu wanaobarikiwa mwaka huu, Mungu akuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Nipe meno mzuri.
Amen.
Nipe meno ya mafuta.
Amen.
Nipe meno ya ushindi.
Amen.
Nipe ya amani.
Amen.
Na ya imani.
Amen.
Ni ya furaha.
Amen.
Ni ya amani.
Amen.
Ni ya furaha.
Amen.
Ni ya imani.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Halo. Ambie jirani wako kwa nini haufurahii? Angalia tu jirani wako, mwambie kwa nini haufurahii. Mwambie tu kwa nini unalala. Aha. Niliwaambia kwamba kuna watu wengine ni wachawi. Amekuwa na uchawi kwa ajili ya kuiba watu akili. Wakati wanapokuja kwa neno, yeye anasinzia, wewe unafikiria anasinzia, lakini anaongea na mapepo yake. Ya kwamba nimeshika huyu, shika ule hapo nyuma yangu, hashika ule hapo mbele. Mna yeye anaomba hivi na unajiona umelala.
Amen.
Kwa sababu yeye ni mchawi wa usingizi.
Amen.
Ambia jirani wako ninakukemea kwa jina la Yesu.
Kemea kwa jina la Yesu.
Mwambie tena ninakemea kwa jina la Yesu.
Ninakemea kwa jina la Yesu.
Ninaachilia fire.
Ninaachilia fire.
Roho ya usingizi usinipate.
Usinipate.
Usinifuate.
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 Ninakukemea.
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 By fire.
Fire.
Sio ka kitu mnawekaka ni kazuri. Nilikuona unaweka hapo umetoka tena. Nilikuwa naona kama ni Roho Mtakatifu amekusukuma, lakini Roho Mtakatifu amekurudisha tena. Amen. Yes. Niliona hapo umeshika vizuri nikasema mtu amegusiwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yakobo na Esau wamezaliwa. Na ikafika mahali Yakobo anatuma mtoto Esau, Isaka anatuma mtoto wake ya kwamba wewe ndio mtoto wangu mkubwa ninaopenda, ninataka nikubariki kwa sababu macho yangu haione tena, ninaanza kufa, inatakiwa nikubariki kabla sijakufa. Kwa hiyo we enda unitafutie nyama ukuje uipike nikule ili nikubariki, kwa sababu maneno ya kinywa cha mubarikiwa ubariki watu. Mwenye haki maneno inayotoka kwa kinywa chake ni baraka.
Amen.
Ya.
Amen.
Wewe si mchawi. Mchawi ndio analani watu.
Amen.
Wewe ni mubarikiwa, wewe ni mwenye haki.
Amen.
Watoto wako wabarikiwe.
Amen.
Ukinena juu ya watoto wako wanabarikiwa.
Amen.
Ukinena juu ya mume wako anabarikiwa.
Amen.
Ukitabirie kazi yako inabarikiwa.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Wewe ni mwenye haki. Kinywa chako kinaponena kinajenga vitu ambavyo havikukuwa na uwezo ya kujengeka, lakini kwa sababu wewe ni mjenzi wa kiroho, ukinena na vinajengeka.
Amen.
Hata kanisa hii wewe ukinena gorofa inaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ya. Amen.
Amen.
Na wakati nduku amesikia, mama alikuwa pale. Mama anasikia. Mama anasikia. Mama anasikia. Wakati Esau anaenda ili enda tafute akuja aletee papa, mama akaamuka, kwa sababu mama ni msaidizi. Amen. Mama ni msaidizi. Msaidizi ya nini? Ya unabii utimilika.
Amen.
Kwa hiyo kuna wamama wawili wanaokuwa wanasapoti unabii utimilika, lakini kuna wengine ambayo wanaokanyaga unabii usitimilike.
Amen.
Wanaokanyaga unabii ni wapumbavu.
Amen.
Wanaokuwa na hekima ni wale ambayo wanashika kwao watoto wawili. Hapana, huyu Mungu alisema juu yake.
Amen.
Na ametunza siri. Hakuambia hata mume ya kwamba Mungu amesema hivi. Hapana, alitunza siri ili siku inapofika, masaa inapofika, aingie kwa kalenda yake, kwa ajenda yake, angalie kila alichoandika.
Amen.
Aya.
Amen.
Sijui watu wananielewa vizuri.
Amen.
Kama hujaandika kitu ama juu ya watoto wako, ni ngumu sana wakuwe vile unavyotaka.
Amen.
Ninakutabiria watoto wako hawatakuwa wa kuwanyahanya.
Amen.
Japo tu kuna wengine watoto wanakomea mu accident, hajui. Leo wako kwa auntie, kesho wako kwa shosho, hako kwa shosho, hako kwa nko, hako kwa nko, hako kwa babu, hatoka kwa babu anaenda kwa huyu ni jirani wetu, alikuwa anapenda huyu mtoto, sasa amesema hii mwaka ende. Wewe watoto wa nani? Wewe unajua kile kiko ndani mwa mtoto? Amen.
Amen.
Heri ulala naye njaa, lakini utunze kile kiko ndani mwake.
Amen. Amen.
Heri ulale naye njaa, utunze, kwa sababu Yakobo kazi yake ilikuwa ya kupanda, anapanda mashu, anapanda hiyo makabeji. Heri nitunze mtoto wa cabbage kuliko nimtume shambani enda liwe na simba.
Amen.
Ili nimtunze, kwa sababu kuna unabii umenena juu yake. Wakati ilipofika, alikuwa na hesabu wakati, alikuwa anaongoja wakati. Wakati ilipofika akasema, mtoto wangu kuja, baba yako anataka kubariki, kwa sababu wakati hii niliongoja sana. Kwa hiyo wewe tafuta. Kwa nini huyu mama hakuenda kutafuta yeye akuja ipike, ambie mtoto wake twende sasa, wewe uongee mimi nimletee? Hapana, alimwambia we enda, mimi naipika tu, kwa sababu ninajua kula kwa mume wangu.
Amen. Amen.
Na wanawake ambao wajua kula kwa waume zao, wapumbavu hao. Amen.
Amen.
Wapumbavu hao. Kwa sababu mwanamke anojua kula kwa mume wake anaweza kuvunja hasira ya mume wake kwa chakula. Vile leo nimemwona amepanda sana na naonaka anapendaka kula maini. Anapendaka kula maini. Ndio unaenda unatafuta maini, unakuja nayo, unakuja unamwekea kwanza 6 ama 4 kwa kasani na kapilipili pale, na unamletea kwanza onjo kwanza hii bado kaugali kanaiva. Amen.
Amen.
Anakula kwanza kamaini, anasikia kapilipili, anakuwa asiri inaisha. Kapilipili kama mwingi, asiri inaisha. Anaongoja sasa ugali uivye, kwa sababu ni mfano wa maini. Sasa wewe mume akikuwa na hasira ni kumaanisha wewe unapika unakula vyote na masani unafinika, hakuna kula kula alienda. Amen.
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 Kisha enda unakuja kutafuta maombi, papa omba arudie. Hapana. Kama ameshaona nje, kwa sababu heri kuishi jangwani kuliko kuishi na mwanamke mpumbavu.
Amen.
Hamtaki kubarikiwa?
Amen.
Hamtaki kuponya?
Amen.
Hamtaki kupokea?
Amen.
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 Sasa sikiliza mtoto. Akamwambia enda sika mwana mbuzi, leta hapa ile menona. Na Yakobo akaanza kuuliza mama yake, sasa mama, huyu kakaangu sasa atanyoa. Sema we enda. Sasa mama, sasa we unasema ndugu yangu hakuna nywele kwa mwili na mimi sina. Akasema enda, kwa sababu mama ni kichwa. Hii kanisa kwa ajili ikue inatakiwa tukue na wamama wa vichwa.
Amen.
Hey. Hii kanisa tukue na wanawake wanaotunza ndoa yao vizuri, inatakiwa tukue na vichwa ya wamama ambayo wanaofunza wanawake watoto wanaoingia katika ndoa.
Amen.
Lakini tusipokuwa na wamama, tukikuwa na wapumbavu, kazi yao ni kuhukumu.
Amen.
Lakini hawajengi. Halo.
Amen.
Ucha kuona kanisa ina mikutano na ya wazee. Mnasikiaka mikutano ya wazee? Hawako. Mikutano ya wazee ni wachache, mikutano ya wamama.
Tuna mikutano ya wamama, tuna mikutano ya wamama. Kwa nini wamama?
Amen.
Kwa sababu wamama wanajenga.
Amen.
Mali pana wamama pana nguvu.
Amen.
Wamama si watu wa kucheza.
Amen.
Wamama wanaweza kubadilisha mji huyu.
Amen.
Unabadilika kwa dakika.
Amen. Amen.
Ni jeshi kubwa.
Amen.
Ni jeshi. Wakisema wainue wanainua, wakisema wabomoe wanabomoa. Si ni hivyo? Wamama hujipigie makofi. Jipigie makofi na una smile, usikasirike. Usikasirike wamama. Sisema wasichana, ninasema wamama. Wasichana wasipige makofi kwa sababu hawajui. Sasa akaenda akamwambia, bwana kuja. Na mtoto akaenda akaleta mama, mama akachinja. Kijana akachinja, akamwaga damu, akamama akaipika, akaipika, akaipika. Na akafika mahali akamletea mume. Sasa akamwambia mama, sasa mambo ya mwili itakuwaje? Yakasema acha. Mama sasa akaenda kuchukua nguo ya mtoto wake, akasema vua, kwa sababu ile nguo ilikuwa na harufu. Huyu ni mtu wa nje ambaye anopanda mboga, yeye alikuwa smart, manukato kwa mwili, alikuwa naoga kila wakati. Lakini mtu wa kwenda porini alikuwa na harufu ya nyama. Ni kumaanisha nguo zake zote zilikuwa na harufu ya nyama. Kwa ajili ya kupokea baraka ni harufu. Harufu kani unayo?
Amen.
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 Unapofika mbele za Mungu, harufu kani unayo kwa ili ubarikiwe. Atubarikiwe kwa ajili ya kuonesha presence, tunabarikiwa kulingana harufu tunayotoa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha tabia yetu ni harufu, matendo yetu ni harufu.
Amen.
Nguo kani umevua ya mbwa mwitu, nguo kani umevua ni ya simba ama ni ya kondoo. Lakini hii nyumba si nyumba ya kuingia simba na ndubu. Hii ni nyumba ya kuingia kondoo, kwa sababu kondoo anajua sauti ya baba yake.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Niendelee ama niache? Inaua ama inajenga? Nimeua ama nimejenga? Kama nimekujenga, pigia Yesu makofi. Na ilipofika wakati baba akakula kashiba, kwa sababu mama alijua kula kwa baba. Mama akaongea na baba akanena. Ni kumaanisha mwenye haki ubariki maneno inayotoka kwa kinywa chake.
Amen.